Hii ni wiki ya 4, lakini wiki ijayo kwa maelekezo ya kiungu nitaomba kila mmoja aje na chumvi kidogo. Aje na nini? Na chumvi kidogo. Chumvi ya kwako mwenyewe, chukua makazi kama utakuja nayo kwenye kipakti kidogo au popote, njoo nayo. Nitaiombea ile chumvi alafu nitakupa maelekezo jinsi ya kuweza kuitumia. Amen. Anasema hivi katika kitabu cha Ezekiel 16, anasema na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Tumeshafanya hilo zoezi la kukata. Wala hukuoshwa kwa maji. Tayari tumepita kwenye maji leo. Sema amen. Sema amen. Wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo. Njoo na chumvi kutoka nyumbani kwako. Wewe kwenye pakti ifunge na moto kidogo, ile ambayo unapikia kwako, unayopikia hiyo hiyo, njoo nayo. Kwa hiyo shime, jitie nguvu. Jumapili ijayo ni Jumapili ya ibada ya kuombea chumvi. Ya kuombea nini? Chumvi. Njoo nayo wewe mwenyewe chumvi yako. Na unajua kazi ya chumvi, nilishakufundisha. Yesu akasema muwe na chumvi. Anasema chumvi yenu isiharibike, ikiharibika itatiwa nyinyi hata ikolee. Amen. Kwa hiyo hapa anasema siku uliyozaliwa haukutiwa chumvi. Uwe hai. Uwe hai. Kwa hiyo njoo nayo kutoka makazi kwako wiki ijayo. Ya aina gani? Kinachotakiwa ni nini? Ni chumvi. Haina masharti, chumvi.